Mwanadamu. Uponyaji ni neema.
Amen.
Ukombozi ni neema.
Amen.
Hata kuokoka, wokovu ni neema tu.
Amen.
Maana kuna wengine tulifanyanga dhambi mpaka unashangaa, hizi zangu hizi ninaweza kukombolewa kweli, ninaweza okolewa kweli? Haleluya. Aya, kuna watu walichapa dhambi hapa bwana. Angalia mwenzako mwambie, ana sijasema wewe. Lakini unajijua. Mimi nakumbuka wakati tumeenda airport na mke wangu. Ule tulisoma na yeye. Yeye akasema mimi nafanya kazi airport. Na mimi nikatoa card, business card. Nimeandika pale Apostle Aggrey Khalwale, General Overseer, Prayer Sanctuary of All Nations. Akacheka karibu akae chini. Akasema wewe atuone kwa apostle wewe. Alileta kazi ya benki na mtu wewe a a. Japo jue ni neema tu. Mimi kuokoka ilikuwa ni neema. Ninakumbuka siku moja mwingine akanihubiria, alikuwa ananisumbua kila wakati, ananihubiria, ananisumbua. Ananisumbua, ananisumbua, ananihubiria. Nilikuwa natembea kwa njia, sasa hiyo mjamaa wa kijijini umevaa vest, unatembea hivi. Lakini kwa na uwezo wa kuona mbali kule, nikimwona mjamaa ananisumbua na mambo ya injili injili, na hepa. Naenda najificha. Nikisikia kwamba anakuja nyumbani, nimuone kwa geti kule. Uzuri ya madirisha ya vioo ni nzuri tena, sio na mbaya. Na muone ndio anatoka kwa geti na jificha. Yeye ananihubiria niokoke, mimi na hepa. God is good. Siku moja akanipata kwa kona mbaya, sema kona mbaya. Mimi sitaki wokovu, akanipata kwa kona mbaya. Akanihubiria, akanihubiria. Na saa hiyo mimi na mambo ya kwangu nilikuwa nimepangana saa 6 kuna mambo yanifanya. Haleluya. Yeye anataka niokoke saa 5 asubuhi. Ai. Haleluya. Sasa akanihubiria. Ndio sasa nimwambie nataka aniachie ni aende sasa. Kaambia basi niombee, nataka niokoke sasa. Anaomba lakini mimi najua si aende haraka. Haleluya. God is good. Na kwa kweli aliniombea. Cha ajabu tena jamaa ananiambia twende ujue kwangu. Nasikia mbaya. Nikamfuata mshingo upande mpaka wapi? Kwake. Mke wake ametengeneza tena ndizi. Tena wananipakulia. Hadi niendelee ku waste time na mimi na mpango zangu. Hallelujah. Okay. To cut the long story short, ni kwamba pahali Mungu alinikuta tu mimi, hakuna mwanadamu angeniokoa mimi. Zile fujo nilikuwa nazo, hadi mnaona sasa apostle na smile smile tu, zile fujo nilikuwa nazo. Kama ule tulisoma naye aliketi chini akicheka sababu anashangaa. Anajua vituko nikifanya vyote mpaka kwa mashule. Haleluya.
Amen.
Mimi ndio peke yangu hapa nimesoma shule ngapi za high school? Tatu. Karibia miaka 8 kwa secondary school. Sasa unaweza jijazia ma full stop hizo na mapengo. Haleluya. Sikuwa mzuri, ni neema iliyoniokoa mimi. Na wewe najua kwamba kuna watu walikuwa wamekukatia tamaa, wakasema kwamba wewe hauwezi kubadilika, lakini neema ilikupata wewe. Hatujaokolewa kwa nguvu zetu, sio kwa bidii zetu, ni neema imetupata sisi. Haleluya.
Amen.
God is good. Sasa neema inaweza kuokoa wewe. Ikisha kuokoa wewe, inakupatia fursa ya kufanya mambo ambayo nguvu zako haziwezi, akili zako, kwa akili zako hauwezi. Hata ukifanya kitu unasema yenyewe hapana, yeye sio mimi huyu. Haleluya. Kwamba mimi nasimama mbele ya watu na hubiri hivi. I was very shy, by the way. Very rude na very shy. Uniambie kwamba nani brother nani ombea nini chakula hapa mbele ya watu, ningekupiga ile kupiga hujaiona. Siku moja nikachaguliwa kwa parade nikiwa high school form 4. Sema omba. Na kwanza nilisoma kwa mixed school. Naona hii ni majaribu tena. Kwa mixed school, alafu ananichagua niombe mbele ya umati na sijui kuomba kwa parade. Kasema fungeni macho tuombe. So nikanyamaza. Alafu watu wakasikia tu amen. Wacha parade nzima wasiwe kicheko. Wakanicheka, lakini yule alinichagua niombe ndiye alikuwa adui yangu namba. Singeweza kuomba mbele ya watu. Niliweka grudge na yeye kabisa. Ulinichaguaje? Siku nyingine jaribu uone. Najua kilichomtoa manyoya ya nini, kanga manyoya shingoni. Haleluya. Sasa mimi sikuwa najua kwamba mimi ni mtumishi. Nimetoka ushago nimekuja Nairobi. Wakati naimba kwa maclubs huko. Tena nikachaguliwa niombe. Ati tuombe brother nani tuombe. Hiyo siku ilikuwa ni siku ndefu sana kwangu. Nilisumbuka. Tena wakanicheka. Haleluya. Ndio maana nasema mimi kusimama mbele yenu ni neema tu. Ujasiri nilio nao ni neema tu. Wokovu nilio nao ni neema tu. Hakuna mwanadamu angeniokoa mimi. Wazazi walikuwa wamenikatia tamaa. Ndugu zangu walikuwa wamenikatia tamaa. Marafiki walikuwa wamenikatia tamaa kwamba huyu hatawahi badilika. Wazazi walikuwa wamesema kwamba hata watu wanitafutia shule nyingine tena, nimeharibu shule ngapi? Ya mwisho mimi mwenyewe nilijitafutia anga. Nilijitafutia mwenyewe shule. Haleluya. Na nashukuru Mungu nilipita. Hapo vipi? Kumbe ni shetani alikuwa anataka mimi nikaekae tu kama mtu ambaye hajaenda shule, nikaekae kule tu nisumbuke. Nilipita baada ya. Haleluya. God is good. Sasa neema ni nini? God's ability. Sema God's ability. Najua kuna watu hapa ambao wana vitu fulani wanavifanya, lakini ukiangalia ni kwamba hii vitu unavifanya unaona kwamba your touch is different. Inaweza kwamba wewe ni mpishi, unaweza kuwa kwamba wewe ni msusi, lakini vile wengine wanatumia hizo mawivu kuwivu nywele ya mtu, wewe ukishika unaona kwamba wewe unaifanya tofauti. Kuna kaneema fulani kana kusaidia wewe. Haleluya. Neema inakusaidia unapanga mambo yako vizuri tofauti na wengine. Hata mkipatiwa the same ingredients wapishi wote mahala hapa, kuna ule ambaye atafanya kitu na itoke tofauti. Na maanisha wewe una neema fulani. Una neema fulani. Neema inafanya mtu ha struggle maishani. Nasema neema inafanya mtu anafanya nini? Hang'ang'ani. So mwezi huu wa neema, mimi ni ombi langu kwamba Mungu atupatie neema. Nasema mwezi huu wa neema Mungu atupatie neema. Akakupatie wewe neema. Haleluya. Unahitaji neema na mimi nahitaji nini? Neema. Iwe ni kwa masuala ya kiroho, iwe ni kwa masuala ya biashara, iwe ni kwa masuala ya familia na ndoa, unahitaji neema. Neema inaweza kufanya kwamba Uweze kutunza familia ni neema tu. Ukiona mtu ana familia na mwingine hana familia ni neema tu. Haleluya. Sio ati ujuzi mwingi, ni neema tu inakuweka. Ni neema tu inakuweka. Ni neema tu inakufanya unashinda. Haleluya. Sasa usijipige kifua ukasema kwamba mimi sio kama nani. Wewe uko vile uko kwa sababu ya neema tu. Haleluya. Sio ujuzi wetu mwingi, ni neema ya Mungu tu. Unapata kwamba watoto wanafundishwa na mwalimu mmoja, mmoja amepita, mwingine hajapita. Neema tu. Si kama mnaona hiyo neema? So kila mwanadamu anayetembea duniani Mungu amempatia neema fulani. Haleluya. Ukiweza kugundua ile neema ambayo Mungu amekupatia na ukaifanyia kazi, hapo ndipo mafanikio yake yanaanzanga. Haleluya. God is good. Hata wakati tunasema kwamba Mungu badilisha uchumi wetu, ponya fedha zetu, ponya uchumi wetu, ni vizuri ujitambue, mimi na neema gani? Uliza mwenzako, na neema gani? Nashukuru Mungu aliye mafundisho au masomo yale ambao wameanzisha Kenya ya CBE. Ilibadilisha, sio CBC, sasa ni CBE. Masomo ambayo sasa wanaangalia uwezo wa mwanafunzi. Haleluya. Kuna yule mwanafunzi ambaye akishika uzi na shindano anashona vizuri. Inamaanisha Mungu amembarikia na neema ya hapo hiyo area. Mwingine akipatiwa kalamu anachora vizuri. Mwingine akipewa hesabu anapita vizuri. Haleluya. Sasa kuna wale ambao wana neema fulani. Sasa Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu neema fulani. Kama kuna maombi ambayo natamani kila mmoja ataomba mwezi huu, Mungu, mimi ni nani? Ni neema gani umeweka ndani yangu? God is good. Kwa sababu ya watu kutokutambua neema zao, ndio watu wanabahatisha kila kitu duniani. Unaona mwingine ameweka biashara na wewe unaenda kuweka biashara hapo. Kumbe hauna hiyo neema. Hauna neema ya biashara. Hauna hiyo neema. Hallelujah. So kila mmoja wetu kuna neema Mungu ameweka ndani yake. God is good. Neema ni nini? God's ability. Uweza wa kiungu. The working power of God. Hiyo ndio inaitwa grace. God's ability. Ile nguvu ya Mungu. Ule mkono wa Mungu ambao unasaidia mwanadamu. Ule mkono wa Mungu unaompigania mwanadamu, unaomsaidia mwanadamu, unaomwezesha mwanadamu kufanya mambo ambayo wengine hawawezi. Inaitwa neema. Unahitaji hiyo mkono. Sema amen. Sema unahitaji hiyo mkono wa neema. Unahitaji hiyo msaada wa Mungu. Hallelujah. Philippians 4:13. Philippians 4:13. Philippians 4:13. Philippians 4:13. Naomba tusomee. Philippians 4:13.
Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema hivi: Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye
anitiaye nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo, na yeye kama yeye alifika pahali akagundua kwamba hakuna jambo lolote naweza lifanya mimi kama mimi pasipo msaada wa nani? Wa Mungu. Akasema nini? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe kama wewe, nguvu zako zenyewe hazitoshelezi, hazitoshi. Kwa nguvu zako mwenyewe hauwezi. Lakini kama neema itakushukia, kama utatiwa nguvu kutoka ndani, utafanya mambo yote. Sasa kutiwa nguvu kutoka ndani linaitwa neema. Kutiwa nguvu kutoka nini? Ndani. Inaitwa neema. Kutiwa nguvu kutoka ndani, kusaidiwa kutoka ndani.
Inaitwa neema. Haleluya. Na ndio maana wakati umeokoka, Yesu hakukaa nje yako, aliingia ndani yako. Nirudie tena. Wakati umeokoka, Yesu hakukaa nje yako, bali aliingia ndani yako. Wakati aliingia ndani yako, aliingia kwa ajili ya kukutia nguvu kutoka ndani, ili wewe ambaye ni mwanadamu wa kawaida uanze kufanya mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawawezi. Sema neema. Anakutia nguvu kutoka ndani, anakusaidia kutoka ndani, unakuwa na hekima fulani ambayo wengine hawana. Hallelujah. God is good. Inaitwa grace. Grace, kutiwa nguvu kutoka ndani, kusaidiwa kutoka ndani. Aliye ndani anakusaidia. Inaitwa neema. Aliye ndani anakusaidia. Mungu aliye ndani yako anakusaidia. Na ndio maana wakati unaona kwamba wewe ni mtu ambaye umesaidiwa na Mungu, haitakani uinue kiburi. Unapoinua kiburi, neema inaondoka. Maana amesema nini? Anawapea neema wanyenyekevu. Ile tumesoma James chapter 4 verse 6. Lakini anawapinga wenye kiburi. Haleluya. Ndio uweze kutumia au kusaidiwa na neema, ni vizuri endelee kunyenyekea. Ukiona umefanya kitu ambacho wengine hawawezi kufanya, usijipige kifua, bali nyenyekea, shukuru Mungu, mwambie Mungu, ni wewe umeniwezesha, ni wewe umenisaidia. Kuna mwimbaji mmoja ambaye aliimba akasema, sisi ni wale tunaosaidiwa na sisi ni wale. Inamaanisha huyu mtu amegundua neema ya Mungu. Ukishajua kwamba unasaidiwa na Mungu, tunaweza mambo yote kulingana na yeye anayetusaidia. Kwa sababu ya Kristo anayetusaidia ndani yetu, tunaweza mambo yote. Ukishajua kwamba wewe umesaidiwa tu kufika pahali umefika, nyenyekea, ndio neema izidi kwako. Kuna wengi wetu ambao walikuwa naenda vizuri maishani mwao, lakini walifunga mlango wa neema kwa sababu walifikiria ni akili zao. God is good. Ukiweza kupata ndoa ni neema. Maana kuna mabinti huku nje bwana wana sura. Ambia mwenzako. Kuna mabinti wa sura bwana. Sasa binti wa sura hajapata. Wewe hauna sura nzuri umepata. Ah, jua ni neema hiyo. Ndio maana itakalo jipige kifua. Haleluya. Kuna wengi ambao Mungu alitaka kuwainua, lakini neema yao ilifika pahali kakwama, kwa sababu walifika pahali wakaona ile kitu wanaofanya, wakaona ni nguvu zao, wakaona ni akili zao, wakaona ni masomo yao, kumbe ni neema tu. Kasema ni masomo na makaratasi yangu imenifungulia kazi, kumbe sio makaratasi. Oh, kuna watu na makaratasi kule nje bwana. Haleluya. Kuna watu wana vyeti vizuri. Sasa wewe umefunguliwa mlango ya kazi, nyenyekea. Sema ni neema ya Mungu. Nimesaidiwa na nani? Ukiwa na watoto jua ni neema. Neema ya Mungu. God is good. Lakini unapatanga kuna wababa wengine, wababa vichomani. Mke kama hajifungui msichana, vita vinaanza kwa ndoa. Mke akijifungua vijana peke yake, vita vinaanza. Kumbe hao watoto ni neema. Sasa wewe kama Mungu amekupatia wasichana, uona neema wasichana, ambia mwenzako. Ah, si tuongee. Au mtaki hiyo? Unapata mzee kichwa maji asema umekuja tu kuna anjazia nyumba yangu vijana tu. Shamba iko wapi? Ah ah. Wewe mwenyewe una neema gani kama baba, si ndio?
Watoto ni zawadi kutoka kwa nani? Sio bidii ya mwanaume na sio bidii ya mwanamke. Ambia mwenzako. Kipewa msichana shukuru. Kipewa kijana shukuru. Si ati unaanza kujipiga kifua. Mimi nimewaletea vijana wana kwa hii boma. Wewe kama ulete vijana, mwangalie mwenzako. Wewe unaweza leta vijana? Mungu asipokusaidia utatoa wapi vijana? Ati nimemletea wasichana sasa hii najua ameanza kulinga, maana najua ng'ombe zitakuja. Wewe ulete wasichana utoe wapi? Wanatoka kwa Mungu. Na wanaume mlio mahala, usiwahi mpiga mke wao sababu ameleta wasichana, ameleta vijana. In fact wewe unapeana hiyo mbegu ndio atakupiga viboko. Ya amepokea kile umempatia alafu amekuletea. Mna blame wanawake na itakani mwa blame. Wanaume oye. Wanaume oye. Wanaume oye. Mbona mtoi best tena? Toeni best wanaume oye. Ni neema. Sema ni neema. Sasa utamwacha mke wako utafute mwingine maana unataka akupatie wasichana. Wewe ni baba boys. Hey. Kula fire. Una neema hiyo. Sasa akikupatia kagaa, shukuru. Kwanza takana yani hapo nashukuru Mungu. Nasema Mungu, ai nyewe leo umenikumbuka. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Ukigundua una neema gani, haki utaishi duniani vizuri. Hiyo nitafanya kila mtu anyenyekee duniani. Watu wanafikiria kwamba tukiweza kufanya mambo fulani ni nguvu zetu. Hakuna nguvu zetu. Sasa mimi kama apostle wenu naweza toa pepo moja hata kwa jina langu, naweza toa pepo. Tujadiliane, si ndio? Kwa hii jina langu naweza toa pepo hata moja? Hakuna. Ni neema tu. Hata naweza ponya mtu hata mmoja hivi kwa jina langu? Siwezi. Ni neema. Kwa jina la nani? La Yesu. Hallelujah. God is good. So jifunzeni kunyenyekea, ndio neema iongezeke kwenu. Watu wengi Mungu anataka kuwainua, lakini kiburi kiko namba 1. Unyenyekevu iko kule. Kiburi imepanda. Ndio maana watu wengi wanafika maishani wanakwama. Iwe ni biashara, wanakwama kwa biashara. Neema inakataa kuflow tena. Kwa sababu ulifika pahali Mungu alikuwa anakuinua, ukakwamisha mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Ambia mwenzako jifunze kunyenyekea. Vile ulivyo na vyote ulivyo navyo ni neema tu. Ambia mwenzako. Ukiwa brown ni neema. Ukiwa black, ukiwa chocolate, ukiwa dark chocolate kama nani? Dark chocolate. Unajua ni neema? Usiende kutafuta zile vitu watu wanajipaka ndio kuwe brown. Hiyo ni kiburi. Ambia mwenzako. Sasa una meza za vitu alafu huku kote kuna kaa black. Huku kuna kaa black, huku kuna kaa black. Wengine brown. Ambia mwenzako shukuru Mungu kwa ajili ya neema. Uko jinsi ulivyo kwa neema tu. Wale wako brown wanateseka na jua, ambia mwenzako. Wanachomwanga. So kila ngozi na advantage ya wale ambao rangi imeshika kama sisi. Hata ukienda coast sunburns hazitupati. Peleka huko nani? Peleka huko nani? Siku tu moja kwa beach kwisha. Hallelujah.
Simwangalie watu wengi ambao ni wazungu ndio wanakuanga na skin cancer. Wa Maragoli na Waluya na Wakikuyu na Wajaluo wananga skin cancer. Iko kwa wazungu. Sasa unasema ngozi ngumu, unataka kutafuta ngozi nyororo, unameza meza mavitu. Shukuru Mungu kwa neema. Sisi ni wale ambao neema ilisema rangi shi. Tatizo mpaka siku hizi wanaume wanajikoboa, wanataka kuwa Wazaire. Akishajikoboa na kaanga kanywele, wewe sema neema. Neema ikusaidie kunyenyekea. Neema ikusaidie kunyenyekea. Neema ikusaidie kumshukuru Mungu. Neema ikusaidie kuappreciate wengine. Sasa ukishafika mahala hapa, ni neema na kufungulia mlango mpaka hapa, si ndio? Promotion sasa ni unyenyekevu wako, ndio neema iongezeke. Mimi wakati naomba Mungu, namwambia Mungu nataka upako nikufanyie kazi. Na nikawa nimeacha kazi 2012. Nilitaka ni vibrate, yani nikitembea nasikia tuna vibrate ndio nijue nimeitwa. Hakuna vibration. Hallelujah. 2013 nikawa nimeenda Dar es Salaam Kibaha. Sasa hivi nimeenda nikimwambia Mungu, Mungu nataka unijaze niende nikufanyie kazi Kenya. Hiyo siku tarehe 8 mwezi wa 10 saa 8 za usiku nimelala, Mungu alinitokezea akaniambia, sikupatii upako, wewe enda anza kazi yangu, nitakuongezea kulingana na uaminifu wako. Nimekuja huku kote nipokee upako, hakuna kitu natoka nacho huku. Anataka nianze jinsi nilivyo tu. Na kwa kweli miezi za mwanzo mwanzo za huduma nilikaa mtu ambaye hata hajaitwa hata kidogo. Na nilipoteza watu wengi, maana wote walisema kwamba huyu jamaa hajaitwa. Nishike kile kichwa cha mtu na ng'ang'ana nacho mpaka kichwa kinamuuma mtu, hakuna kitu kinaingia ndani yake. Siku hapo na ile upako kusema kwamba naifeel, hakuna. Na Mungu anataka kunipatia, anasema enda tu anza, nitakupatia kulingana na uaminifu wako. Nikakuja 2014 tukaanza kazi. Kumbe Mungu anatamani kutupatia kulingana na uaminifu wetu. Wakati unanyenyekea kwa ile mlango ambao neema imekufungulia, wakati unanyenyekea na ukatambua kwamba ni Mungu ananisaidia, ninasaidiwa kutoka ndani, nasaidiwa na Mungu kutoka ndani. Hiyo kutambua tu kwamba ni wewe ni mtu unaosaidiwa inakufanya unanyenyekea. Unapomshukuru Mungu anakuongezea. Neema inaweza kufungulia mlango fulani, lakini ukiwa promoted kwa hiyo mlango, kwa hiyo ofisi, inahitaji unyenyekevu wako ndio Mungu aongeze nini? Neema. Haleluya. Hiyo ni kwa biashara. Mungu amekupatia ujuzi fulani, unataka promotion kwa hiyo ofisi yako, kwa hiyo biashara yako, nyenyekea, ndio neema fanye nini? Ikupromote. Anaongezea wanyenyekevu neema, lakini wenye kiburi anawashusha. Sasa wenye kiburi hawapingwi na mapepo, hawapingwi na shetani. Njoo Melkizedeki, njoo oka hao. Sasa angalia, angalia.
Niruhusu leo nijifanye Mungu, si ndio? Na wewe jifanye mwanadamu, si ndio? Assuming hapa ndipo your next level of glory iko, si ndio? Pahali nafasi yako ya promotion yako iko. Sasa lazima utembee kufika pale, si ndio? Kila wakati unanyenyekea, Mungu anaendelea kufungulia mlango, anatoka kwa njia yako anakuambia mwanangu, endelea. Tembea. Huyo ni mnyenyekevu, Mungu anampisha. Anamwambia panda. Haleluya. Kwa sababu muonyesha nini? Unyenyekevu. Arudi. Sasa simama, bado. Umeanza kupanda, imefika pahali unasema kunako mtu mwingine duniani kama mimi. Kwa kijiji chetu mimi ndio kusema. Utajua mimi ni nani. Unaona vile wanadamu wanaongeanga? Unajua unaongea na nani? Kiburi cha Wakenya. Unajua unaongea na nani? You must know people. Unajua mimi ni nani? Na wewe tu ni mama ule ambao unatoka hapa Kiserian, lakini una kiburi kule cha Amerika. Haleluya. Utajua mimi ni nani? Utajua anko yangu ni nani? Kwanza nipatie simu hapa. Unajua ule OCS, unajua ni nani wangu? Unajua mbunge wa nini ni nani kwangu? Kiburi kiko juu. Sasa Mungu amekupatia neema, amekufungulia mlango. Hiyo kipawa imeanza kufungulia milango, unatembea, unapanda, unapanda. Ile siku unaanza kufanya kiburi, Mungu ndiye anakuja mbele zako. Angalia. Sasa Mungu anakuja mbele zako. Anakupinga. Unang'ang'ana usonge mbele, usongi. Anakupinga, anakuzuilia. Sasa hakuna pepo hapo, ni Mungu anakupinga, anapinga mwanadamu mwenye kiburi. Sasa mtu kama huyu akikuja kwa apostle, anaambia apostle, niombee, niombee biashara iendi vizuri. Unashangaa apostle ameombea huyu jamaa biashara isongi. Kwa sababu hiyo maombi it is beyond apostle. Ni Mungu mwenyewe anampinga mwenye kiburi. Hakuna cha pepo hapo. Utapiga maroho za familia haziko hapo. Kwa wale wenye kiburi ni Mungu mwenyewe anawapinga. Sio, mnaelewa hapo? Mnaelewa mpaka hapo? Wenye kiburi nani anawapinga? Unataka kuendelea kupanda, unataka kuendelea kuheshimika, unataka kuendelea kuwa na baraka, jifunze kunyenyekea. Ameweka ndani yako neema ambaye anakufungulia kamlango fulani, alafu unaanza kutembea. Ndio uendelee kuongezewa neema, nyenyekea. Si akili zako. Kuna watu wana akili huku nje, sio misuli zako. Kuna watu wana muscles. Haleluya. Sio connections zako. Kuna watu wana connections mpaka wana namba za Obama kwa simu zao. Haleluya. Wewe sasa unajua tu una namba ya area chief peke yake. Can you imagine? Na watu wana connections mpaka wana manamba za watu wakubwa. Haleluya. God is good. Nyenyekea. Neema ile Mungu ameweka ndani yako itakufungulia mlango wa mafanikio. Wakati utatambua hiyo mlango wa mafanikio, ni uanze kufanya kazi kwa hiyo mlango wa mafanikio. Kwa ile neema Mungu ameweka ndani yako, utaanza kupanda. Haleluya. Ukiendelea kunyenyekea na recognize ni Mungu ameweka hii kitu ndani yangu, sio nguvu zangu. Ataendelea kufungulia milango zaidi, ataendelea kupandisha, lakini hiyo neema itakatishwa ile siku utaanza kiburi. Haleluya. God is good. Unapata kwamba mama sasa ameinuliwa kama na mfanyi kazi au wa nyumbani, yeye anakuliwa kule jikoni. Mama anasema, nani alikuambia ushike vyombo vyangu hivi? Ni kiburi. Na tumeona wengi. Haleluya. Kama Mungu atakupatia nafasi ya kuwa na mtu wa kusaidia kazi, Chakula ni hotpot moja hivi. Sio kwamba mkishamaliza kukula ndio sasa wale wanawasaidia kazi wa kule. Ni kiburi, ambia mezani. Na wengine Mungu aweza kuwainua sababu anajua akiwainua, oh, kuna watu watakwenda kulia kwa kibanda cha kuku. Angalia mwenzako. Kuna watu wakipromotiwa kidogo tu hapa, hadi na mtu anakusaidia kazi nyumbani. Ui! Ndio umehama mbinguni kabisa. Yaani ndio umejikatia kesi kwa kwamba hautaki mbingu kabisa. Kiburi kitaenda juu kabisa. Na ndio Mungu kukuprotect anasemanga, wewe kaa tu hapa, jifanyie kazi yako mwenyewe. Jifanyie kazi yako mwenyewe. Ni neema tu. Ambia mwenzako ni neema tu. Umepata shamba, umeweka watu kwa shamba, usiwalimishe mpaka wakakosa nguvu za kutembea kwenda nyumbani kwao. Unamfanyisha mtu kazi mpaka nguvu za kutembea kwenda kwake zinaishi. Ni mbaya sana, ambia mwenzako. Ndio maana wanaume wengi wakifika nyumbani hawatakangi mambo mengi. Emotions zinakuwa kule juu. Wamechoka, wameteswa. Akifika nyumbani alikimwambia baadaye, how was your day? Unaambia na sio kwamba wanakuchukia, ni ile mambo amepitia the whole day. Wanaume we, lakini mkifika nyumbani msifanye hivyo. Mtu amekufurahia anasema, oh honey, welcome home. Mahagi nani? Sasa kwa nini ulioa? Kama hutaki uagiwe, ukaribishwe nyumbani. Oh, karibu ile chakula. Nani alikwambia atakukula? Hebu sukuma wanaume kama karibu na wewe, mwambie mwache uchawi. Ukikumbatiwa kumbatika, eh? Wanaume wewe, ukikumbatiwa kumbatika. Ukiambia na mama yako, oh, pole kwa kazi. Sema asante. Unamwambia baadaye mama, mume wangu pole kwa kazi. Unajua hiyo mambo ya pole kwa kazi, wanawake mkiambia wanaume zenu, hata kesho watarauka sana. Ainyeza. Yaani wanaume wengine walienda asubuhi, wamekuja na nyama, unakuja hapa na hizi mamboga mboga hizi. Na hii masaa yote umekaa huko. Ati
Tuletea sukuma, sisi ni sungura.
unatuletea sukuma, sisi ni sungura. God is good all the time. Ukikumbatiwa kumba. Na hata wanawake nao watakaa kukumbatika. Amevaa vizuri, unamwambia baadaye uko smart. Na anakuambia sasa ndio umeona. Uko unataka uone nini? Hiyo ndio siku ameona uko smart. Nimekaa na hii nguo miaka yote hujaniona. Ushindwe. Hizo siku zingine hajakuona, hiyo ndio siku amekuona. Sema oh, asante. Asa? Hebu humble, ambia mwenzako humble. Ndoa inahitaji nini? Neema. Ndoa ni kwa wale wanyenyekevu. Haleluya. Jifunze kufanya nini? Kikumbatiwa, ukipendwa, Ya kuachwa haiko. Ya kuachwa hairuhusiwi hapa. Ya kuacha ifanye nini? Ukipenda, ukipendwa, ikumbatiwa. Hata kuna wengine Njoo mama, tukumbatiana hapo waone. Niwaonyeshe. Najua siwezi ka demonstrate nikitumia mwingine, si ndio? Acha nitumie tu ya wa kwangu mwenyewe. Haleluya. Sasa mume anataka kukumbatia mke. So mikono usiwe usiweke kaa hivi. So mume ameng'ang'ana. Hii ni haki. Ni nini hiyo? Sasa kesho nitamkumbatia tena kweli? Ukikumbatiwa? Sasa mwingine anahagia. Nashangaa kwani nilifanya nini huyu mke wangu huyu? Si nimetoka kazini tu. Nilimwacha asubuhi akiwa na furaha. Nini nimefanyika? Sasa ameenda kwa jirani ameona wanakaanga kanyama kazuri. Shukuru Mungu kwa neema ile uko nao saa hiyo, si ndio? Ukimshukuru kwa hiyo neema uko nao hiyo wakati, atafungua milango za vitu vingine. Amen. God is good. Atafungua milango za vitu vingine. Usipomshukuru kwa madogo, Luke 16. Nani atakaa kuaminia na vitu vikubwa? Ukiwa mwaminifu kwa vidogo, atakuaminia na vitu vikubwa. Sasa wengi wetu tumekuwa ni watu wa kulalamika. Tunaona neema za wengine ni nzuri kuliko sisi za kwetu. Tunaona vipawa vya wengine ni vikubwa kuliko vya kwetu. Kumbe kilicho ndani yako ni kikubwa. Ni vile wewe mwenyewe hujashukuru Mungu kwa ajili ya kipawa. Hallelujah. God is good. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kunyenyekea. Unapoendelea kunyenyekea, Mungu anakupromote. Unaponyenyekea na kumshukuru, anakupromote. Unapoweka kiburi, anakupinga mwenyewe. Ni Mungu anapinga, sio shetani hapa. Unashangaa posa ameweka mkono fire! Hakuna pepo linatoka. Alafu tena watu kama wanakuwa waaminifu sana kurudi kwa maombi. Sema nimerudi tena. Ulio hiyo uliomba ni kama haikufanya kitu. Omba tena. Tena tena fire! Tena tena apostle. Sasa vile uliomba nimekuwa wazi. Fire! Kumbe hata sio mambo ya apostle. Ni mtu mtakana nyenyekee, Mungu aache kumpinga. God is good. Ulize mwenzako, we are you sure uko pahali Mungu anataka ufike? Au unaendelea na ile safari ya neema au ulizuiliwa? Kuna watu wa kiburi bwana. Na watu kama hao Mungu akiwapatia pesa, hakuna mtu atawakaribia. Naambia ukweli. Wengine mko vile mko sababu ni kiburi kiko juu. Sasa neema haiwezi ka flow ndani ya mtu kama huyu. Mungu anasema ndio sasa huyu nisimpoteze sana, wache nizuilie kidogo. Aanze kujifunza kunyenyekea. Vile unaongea tu utajua kama wewe umenyenyekea au la. Vile unafanya mambo yako, vile unabagua wanaume, wanadamu wengine, wanaume au wanawake wengine, tunajua wewe kama wewe umenyenyekea au la. Ukiona mwingine amevaa vizuri, mshukuru kwa hiyo neema. Sema, oh, you looking good. Lakini yule ambaye bado hajagundua kwamba ni neema inatusaidia au tunasaidia kutoka ndani, anakasirika. Kasirikia mwenzako kwa nini? Kwa sababu neema imemfungulia tu mlango, ametengeneza nywele yake vizuri, unamkasirikia. Na si wewe neema ilikufungulia ukafanya kitu fulani, mbona hakukasirikia? Haleluya. Angalia mwenzako. Nataka muongee, si ndio? Nataka muongee na mwenzako. Amwambie hivi. Angalia mwenzako. Mwambie hivi, Apostle anasema Kile niko nacho wewe hauna, na kile uko nacho mimi sina. Hiyo ni uongo. Kila mmoja aliye mahala hapa ana neema fulani. Shukuru Mungu kwa hiyo neema. Mimi ukinipatia mayai nipike, nitakutolea mayai ile ambao hujaiona. Na utapenda tu. Mimi mayai yangu na kama paka nini pilau masala. Na mwingine anaweka baking powder kwa mayai. Haleluya. Na kuna mwingine anapika mayai bila mafuta na inatoka vizuri. Haleluya. Sema neema. Nimepatiwa unga ya chapati. Kuna mwingine atatoa chapati na kama ndazi hapo. Ona kama baking powder wa chapati yako. Mwingine anaweka kama karoti. Mwingine anaweka kitunguu kwa chapati. Mwingine anaweka nyama. Una neema ya hiyo kitu. Ndio. God is good. Mwingine ukimpatia nyama anajua tu style moja ni kuchukua hiyo nyama airushe kwa sufuria, aweke maji. Kama nyama haina supu sio nyama. Kwa watu wengine. Na wengine wanasema kama imejaa supu. Haleluya. Wewe una neema gani? Uliza mwenzako. Hivi Mungu aliweka nini ndani yako kukusaidia kutoboa maishani? Hapo ndio lazima tugundue, si ndio? Unaweza kuwa unang'ang'ana na kitu ambacho hauna neema hiyo. Hata ndani ya utumishi unaweza kuwa unang'ang'ana na utumishi au unafanya kitu fulani hauna hiyo neema. Ushangae mtu umempatia microphone anasema mimi ni mwimbaji. Akiimba wimbo mmoja sauti imeenda. Tafuta neema nyingine, maybe wewe ni mwana maombi au wewe ni asha. Si ni kweli? Au mwingine akiimba wimbo mmoja anasahau nyimbo zingine zote. Atafute. Tulikuwa na mwingine siku moja pahali fulani, mwimbaji. So amechemsha watu, cheza, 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 cheza. Alafu akakumbuka ile maneno ya Samba Mapangala. Samba Mapangala alikuwa anasema vunja mifupa kama meno bado iko. So hiyo ni praise and worship. Cheza, cheza, cheza. Alafu amesahau hiyo maneno, anauliza mwenzake. Auliza, wanasemanga vunja mifupa kama nini? Alafu mwingine akamwambia kama meno bado iko. Vunja mifupa kama meno bado iko. Unajua hii praise and worship haiko ndani yake. Ana dunia nyingi kuliko ile ya kiroho. Inamaanisha zile nyimbo anasikilizana ni zake. Samba Mapangala vunja mifupa kama meno bado iko. Alafu nataka kupeleka watu kwa uwepo wa Mungu, utoke wapi? Hallelujah. God is good. Sasa kila mtu ana neema yake. Kama unapikanga vizuri, jua kwamba maybe ni Mungu anataka wewe siku moja kuwe na hoteli yako. Si kama mnaelewa? Wewe unapenda tu kushika tu, ukiona tu nywele. Yaani unatamani tu kuona nywele nzuri. Hallelujah. Inawezekana hata hujui kushuka, lakini unaweza notice. Unatamani la nywele ingeshuka. Mtu akishuka vibaya, sasa huyu hakushuka vizuri. Inamaanisha kuna neema fulani wewe uko nayo. Una test fulani. Mwingine una test ya fashions tu. Ukiona unasema huyu hii tai ingeenda na hii. Huyu hapo hajavaa vizuri. Hii ingekuwa hivi. Maybe ni neema yako uko nayo. Hallelujah. God is good. Na kugundua tena wakati mwingine kama una neema fulani. Ukiona kitu kimeenda vibaya, unakuwa namba 1 kunotice. Sisi tumeimba hapa, tumehubiri, si ndio? Na kuna mwingine hapo tayari asha notice makosa.
Maybe una neema ya hapo pahali, sisi tunang'ang'ana tu hapa na wewe ndiye utakana wapi? Hapo vipi? Ndio njia nyingine ya kutambua kama una neema fulani. God is good. Ukiona kwamba unaweza notice makosa kwa kitu fulani haraka, mimi ndio nijue kwamba na neema ya muziki. Hata nikiwa natembea kwa njia nisikia wanaimba kule au kule au kule na wameimba off key. Ah! Nasikia mbaya. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine unaona natoka hapa naenda kuona vijana. Akikosea kidogo mimi nasikia ni kama nimetolewa kwa mwili nimepelekwa chini. Nasikia ilifaa ugonge hivi. Haleluya. Ni neema yangu. So si struggle hapo. Kicheza kizote kwa hii keyboard. Nitakuimbia hapo. All the keys. All the wakati mwingine nasema nanyongwa, nanyongwa. Mimi naona hapa nataka niimbe saa vizuri hapa. Paulo anasema umenyonga. Haleluya. Simama kwa miguu zako. Next Sunday, God willing. Hallelujah.